Sogea.
Hii barabara jinsi ambavyo kwa namna inaonekana hii barabara kidogo inakuwa kama kichaka fulani cha gari mbovu. Hebu naiomba serikali, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa eneo hili. Nafikiri hili tukio sasa hivi karibia ni tukio la tatu kama sio la nne na eneo hili hili, lakini kama unavyojionea gari hizi. Kwa hiyo niombe sana kwamba itizamwe namna ya kuona kwamba hizi gari zinafanyiwa ukaguzi, isifanyiwe tu gari ambazo zinaonekana zinapita kwenye barabara labda ya kwenda Dar es Salaam wapi. Hata huku naamini kuna wananchi ambao tunawategemea. Leo hii tumepoteza vijana ambao nafikiri ni tegemeo kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo niombe sana kuona kwamba namna gani serikali inatia mkono wake katika barabara hii.
Majina. Majina. Majina.
Naitwa nani mzee?
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Igwelima, naitwa Alexander Ernest Mwailima.
Alexander?
Ernest Mwailima.
Kulia akaona labda pengine kwangu hapana, labda afie wengine pengine. Kwa hiyo akaileta kushoto. Alivyoleta kushoto, inaonekana zile tairi zilizokuwa zinaning'inia za kushoto sasa zikalalia kushoto kule, hizi nazo zikalalia juu, ikaja zikapigwa kwenye gema. Imepigwa gema, inaonekana kwamba imepaa, ikaja ikagonga, ikaja ikaangukia hapo. Hivi ndivyo inavyoonekana kwa mujibu wa ile michoro inayoonekana ya tairi barabarani. Maanake ni maeneo mbali sana ambayo yamekuwa. Huyo alikuwa spidi sana.